Ask God to give you prompt obedience.
Mwombe Mungu akupe utii wa papo kwa papo.
Exodus 19 verse 5.
Exodus 19 verse 5.
Uh-huh.
Now therefore, if you will indeed obey my voice and keep my covenant, then you shall be a special treasure to me above all people, for all the earth is mine.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu.
If you obey my voice.
Kama mkitii sauti yangu.
Hearing is not enough.
Kusikia pekee haitoshi.
Ask God, give me an obedient spirit.
Mwombe Mungu, nipe roho ya utii.
Obedience touches the heart of God.
Utii ugusa moyo wa Mungu.
When God speaks, it's not over yet.
Mungu anapoongea, inakuwa haijaisha.
He gives instructions.
Anatoa maelekezo.
Now when you obey, he makes you his treasure.
Sasa unapotii, anakufanya uwe ndio hazina yake.
He makes you his treasure.
Anakufanya uwe hazina yake.
You know, in the book of 1 Peter chapter 2, when you read verse 4 to 10, you can write it down.
Peter wa kwanza sura 2, ukisoma mstari wa 4 hadi 10 unaweza ukaandika.
We are a chosen generation,
Sisi ni uzao mteule, uzao wa kifalme.
a royal priesthood. Hear me.
Nisikilize.
We boast so much with those things.
Tunajivunia sana mambo hayo.
But only when we obey God, that status functions in our lives.
lakini pale tu tunapomtii Mungu, hiyo hadhi ndio inafanya kazi kwenye maisha yetu.
There are people who do all sorts of dirty things.
Kuna watu wanafanya vitu vyote ambavyo ni vichafu.
I am a royal priesthood.
Mimi ni mzao mteule.
I am a chosen generation.
Mimi ni mzao mteule.
You can say as much as you want.
Unaweza ukasema kadri unavyotaka.
But the impact of that status is dependent on your obedience to the voice of God.
lakini matokeo ya hiyo hadhi inategemeana na utii wako kwenye sauti ya Mungu.
Deadly obedience.
Utii wa kumaanisha.
You obey no matter what.
Unatii bila kujali hali ipoje.
When you know this is God wants me to do this.
Unapojua kabisa kwamba hii ni Mungu anataka mimi nifanye hivi.
Hear me.
Nisikilize.
Delayed obedience is equal to rebellion.
Utii uliochelewa ni sawasawa kabisa na uasi.
Delayed obedience is the same as rebellion.
Utii uliochelewa ni sawasawa kabisa na uasi.
Ask God as a preparation for God to begin to bless you and use you.
Mwombe Mungu kama maandalizi ya Mungu kwanza kukubariki na kukutumia.
God, give me an obedient spirit that I should obey promptly.
Mungu nipe roho ya utii, kwa maana niweze kutii papo kwa papo.
That is a secret for being raised by God fast in life.
Hiyo ndio siri ya wewe kuinuliwa na Mungu kwa kasi kwenye maisha.